الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صايم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحديث الثاني عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا رأيتموه فصوموا، وإذا رأيتموه فأفطروا، فإن غم عليكم فاقدروا له. أخرجه البخاري ومسلم. إخوة الأعزاء, jana tulianza darsa zetu za masala ya kitabu siyam ndani ya kitabu cha Umdatul Ahkam. Tukaanza na utangulizi wa sherehe ya Al-Allama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Tanbihul Afham bisharh Umdatul Ahkam. Tukaeleza nukta ya kwanza, taarifu, yani maana ya tamko la saum katika lugha ya Kiarabu, kilugha na kisheria, na kuonyesha kama Sheikh alivyoonyesha rahimahullah ya kwamba ibada hii ni ibada iliyofaradhishwa kuwajibishwa kwa umma zote ambazo zilizopita, kwa sababu ni ibada ambayo ni adhima, inadhihiri ndani yake ukweli wa mahaba ya mja kumpenda Mola wake na kutaka radhi zake pale anapokuwa ni mwenye kuwa na subra katika kujizuia na njaa na kiu na mambo ya matamanio. Na tukaeleza vile vile, yani katika baadhi ya maneno ya maulama, fawaid za siyam na yani asli na maratib ya kufaradhisha ibada hii ya saum, na mwishowe yani ya kwamba tukaonyesha kwamba ibada ya saum ilifaradhishwa taratibu mpaka kuja ikawa ni wajib, ilipitia marahil tatu. Kisha moja kwa moja tukaanza kuieleza hadithi ya kwanza ambayo Al-Hafidh Ibn Qudama Al-Maqdisi aliileta katika mlango kama huu. Naam, tuingie katika hadithi ya pili moja kwa moja ambayo tumeanza kuisoma hivi punde tulipokuwa twafungua darasa hii ya leo. Hadith aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Abdullah ibn Umar radhi za Allah ziwe juu yake, na unwan au kichwa au heading ya maudhu kama hii, Sheikh Ibn Uthaymeen katika Tanbihul Afham rahimahullah ameiweka kichwa cha unwan, madha yajibu bihi sawmu Ramadhan wa fitruhu. Madha yajibu bihi, kitu gani ni wajib, ambacho ni wajib yani kwa saumu ya Ramadhan na kufungua, yani baada ya kukamilisha saumu ya Ramadhan. Jambo gani ambalo lafungamana na kuingia Ramadhan na kutoka Ramadhan? Naam, ametupokelea hadithi hii sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma asema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema, idha raaitumuhu, Pindi mutakapouona mwezi, idha raaitumuhu, pindi mutakapouona mwezi. Asema Sheikh Ibn Uthaymin katika kueleza na kusherehe tamko hili katika sherehe yake ya Tanbihul Afham, ay idha absartumuhu, mutakapouona kwa macho, ay hilala Ramadhan, mwezi wa Ramadhan. Walmuradu, na makusudio ya kuona, asema Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah, makusudio ya tamko la Mtume kuiona, man tathbutu bihi ru'yatuhu, man tathbutu bihi ru'yatuhu, ni yule ambaye itamthibitikia yeye kuonekana ule mwezi. Maana ya tamko hili idha raaitumuhu, Sheikh Ibn Uthaymin asema idha absartumuhu, mutakapouona ule mwezi, maana yake man tathbutu bihi ru'yatuhu, yule yeyote ambaye itakayemthibitikia yeye kule kuonekana kwa mwezi. Kwa hivyo ikiwa mtu yuko ndani ya mji ikathubutu kwake yeye mwezi umeonekana mahali kokote, akasikia, akaona, yeye akauona mwezi au akashuhudilia kama katika masiku ya leo kwa vyombo vya habari ya kwamba miji fulani mwezi umeonekana na watu wamethibitisha mwezi umeonekana, ndiyo kusudio la Mtume aliposema idha raaitumuhu. Na hivi ndivyo alivyofasiri Sheikh Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi, idha raaitumuhu, mutakapouona mwezi, fasumu, fungeni. Maana yake Ibn Uthaymin asema fabtadiu sauma min alghadi, anzeni kufunga siku ya pili. Fasumu ay fabtadiu sauma min alghadi, anzeni kufunga siku ya pili. Wa idha raaitumuhu, na mutakapouona tena, ay hilala Shawwal, mwezi wa Shawwal, mutakapokamilisha Ramadhani mukauona tena mwezi wa Shawwal, faaftiru, yani fungueni. Asema Sheikh Ibn Uthaymin fatruku sauma min alghadi, fatruku saum, acheni kufunga, min alghadi, kuanzia siku ya pili. Ule mwezi mkishauona jioni, msifunge tena kuanzia siku ya pili. Hii ndiyo amri ambayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha sisi ummati wake, saumu itaanzwa vipi na saumu itamalizika vipi. Idha raaitumuhu fasumu, mutakapouona mwezi, maana yake raahu man tathbutu bihi ru'yatuhu, yani raahu, atakayeiona au atakayeuona, man tathbutu bihi, yule ambaye itathubutu kwake yeye ru'yatuhu, kuona. Walmuradu, na kusudio hapa Sheikh Ibn Uthaymin asema raahu, atakapouona, man tathbutu bihi ru'yatahu, yule ambaye itathubutu kwake yeye kuona ule mwezi au ikathibitika kwake yeye ule mwezi unaonekana. Nafikiri wakati nilipoanza yani sharhi ya kwanza sikuona tamko la nini la raahu, lakini Sheikh Ibn Uthaymin asema raahu, yule ambaye muradi wa raaitumuhu, yule ambaye atakayeuona, raahu man tathbutu bihi ru'yatuhu, atakayeuona yule ambaye itakuwa ni yenye kuthibitika kuona kwake na kukubalika, basi fasumu, anzeni kufunga. Faaftir fa in ghumma alaykum, akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in ghumma alaykum, endapo mawingu yatatanda juu yenu, au endapo utafinikwa juu yenu ule mwezi musiuone, au sutira, utakapostiriwa, ay alhilal, ule mwezi, bighaimin, kwa mawingu, au nahwihi, au mfano wake, faqduru lahu, basi kamilisheni idadi ya siku ya 30 ya mwezi wa Shaaban. Kamilisheni idadi ya siku ya 30 ya mwezi wa Shaaban. Haya ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha raaitumuhu fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru fa in ghumma alaikum faqduru, endapo utawafitikieni nyinyi au mawingu yatatanda juu yenu, iwe ni kizuizi ya kuona mwezi, Basi faqduru lahu, ukadirieni siku 30 ya mwezi wa Shaaban, kamilisheni idadi ya siku 30. Haya ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maudhuu kama haya anayotufundisha ya namna ya kuanza ibada hii ya nini, ya saum. Alafu asema Sheikh Ibn Uthaymeen katika Ash-Sharh al-Ijmali, yukhbiru Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma أن النبي صلى الله عليه وسلم علق أمر الصيام والفطر بشيء ظاهر معلوم. أسمى شيخ ابن عثيمين أتبقى خبار عبد الله بن عمر radhi za Allah ziwe juu yake na babake, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amelifungamanisha jambo la ibada ya saum na kufungua bishaiin dhahir, kwa kitu ambacho kilichodhahiri tena maalum chenye kujulikanwa, si kitu ambacho cha siri ambacho ni kizito. Hatta yakuna nnas ala bayinatin min amrihim, ili watu wawe katika bayina, wawe katika uwazi juu ya jambo lao, yani wajue ya kwamba saumu imefungamanishwa na jambo gani, ibada ya saumu yaanza kwa jambo gani, tutaanza vipi saumu, je, kitambulisho cha kuanza saumu ni nini na kumaliza saumu ni nini. Hatta yakuna nnas ala bayinatin min amrihim, ili watu wawe ala bayina, na uwazi kabisa juu ya jambo lao. Wadhalika ru'yata hilali shahr, nao jambo lenyewe ru'yatu hilali shahr ni kule kuonekana kwa mwezi, au ikmalu shahr sabiq, au kukamilisha ule mwezi uliotangulia wa Shaaban 30 yauma, masiku 30, haithu la yumkinu ziyadatu shahri lhilali, kwa kwamba haiwezekani kuzidisha mwezi ule wa mwandamo ala 30, zaidi ya 30. Faqad amara sallallahu alayhi wasallam ummatahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameuamrisha ummati wake bisiyam, kufunga, idha raau hilala Ramadhan, watakapouona mwezi wa Ramadhan, wa bilfitri, na kufungua, idha raau hilala Shawwal, watakapouona mwezi wa Shawwal. Fa in hasala mani'un min arru'ya, endapo itapatikana mani'un, kizuizi, min arru'ya, cha kuonekana ule mwezi, usionekane ule mwezi, bighaimin, kwa mawingu, au nahwihi, au kwa mfano wake, falyukmilu iddata ash-shahri as-sabiq, basi na wakamilishe idadi ya mwezi uliotangulia 30 yauma, siku 30. Lianna al-asla, kwa sababu asli baqauhu ni kubakia yale masiku, na ikabidi ya kwamba kukamilishwe mwezi. Fala yuhkamu bikhurujihi illa biyaqin, hauhukumiwi na sheria mwezi kutoka na kuja mwingine illa biyaqinin, isipokuwa kwa yaqini. Na yaqini ni kitu gani? Ni kule kuonekana na mwezi kama ambavyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo maana ya Sharh al-Ijmali ya Sheikh Ibn Uthaymeen katika Tanbihu al-Afham bi sharh Umdat al-Ahkam ya hadith idha ra'aytumuhu fasumu wa idha ra'aytumuhu faaftiru fa in ghumma alaykum faqdiru lahu. Fawaidu al-hadith, faida ya hadithi hii. Faida ya kwanza, wujubu saumi Ramadhan. Faida ya kwanza, wajib wa saumu ya Ramadhan idha thabatat ru'yatu hilalihi, utakapothibiti kuonekana kwa mwezi shar'an, kisheria. Faida ya kwanza asema Sheikh Ibn Uthaymeen ya hadithi hii, wajib wa saumu ya Ramadhan, yani kuanza pindi itakapothibitika, yani ru'yatu hilal, kuonekana kwa mwezi, sawa mtu auone kwa mwezi au sawa mwezi uonekanwe, habari zifike ya kwamba mwezi mahali fulani umeonekana siku ile ile. Hii ndio faida ya kwanza ya Sheikh Ibn Uthaymeen katika Tanbihu al-Afham. Alafu akasema, yani Sheikh Abdullah bin Salih al-Fawzan katika sharhi yake ya Umdatul Ahkam, Mawridul Afham, wa wujubu al-fitri idha thabatat ru'yatu hilali Shawwal, vile vile ni wajib kufungua itakapothibiti kuonekana mwezi wa Shawwal.
Wa anna hukma as-sawm, na hakika hukmu ya kufunga, walfitri, na kufungua, muallaqun birru'ya, umefungamana na kuonekana kwa mwezi. Walau kanat biwasitati almarasid walalat allati takburu almar'iyat, hata kama utaonekanwa kupitia kwa vyombo vya kisasa na ala vya sasa vya kuangalia mwezi. Lianna dhalika ru'ya bilaini almushahada, kwa sababu vile vile kule watu kuutizama mwezi na vyombo vya kisasa vile kina microscope na vingineo, inazingatiwa ni katika kuona mwezi na nini kwa macho. Kwa hivyo lau mtu watu leo kama baadhi ya nchi Saudia wana vyombo vao vya kuangalia mwezi wakauona kupitia kwa vyombo hivi, itazingatiwa ni kwamba wameuona kwa nani? Kwa macho. Na yule ambaye atauona bila ya vyombo vile pia atakuwa amezingatiwa. Haya ni maneno nimeyaona niyajalize katika faida hii ya kwanza iliyoko faida hii katika kitabu cha Mawridul Afham bisharh Umdat al-Ahkam ya Abdullah bin Salih al-Fawzan. Faida ya pili yasema Sheikh Ibn Uthaymeen, adamu wujubi as-sawmi ala al-ba'id, kutowajibika kufunga kwa yule mtu ambaye aliyoko mbali, an makani ru'ya, na mahali palionekana mwezi. Kutowajibika, kutokuwa ni wajib, yani kufunga kwa mtu ambaye yuko mbali na mahali papeonekana mwezi. Idha ikhtalafat almatali', ikiwa matali' yani ya kwamba yatakuwa yanakhtalifiana, ikiwa matali' yanakhtalifiana, basi ya kwamba na yule akawa yuko mbali itakuwa si wajib. Lianna alhilala lam yura haqiqatan wala hukma, kwa sababu mwezi utakuwa haujaonekana hakikatan, kihakika na mtu kwa macho, wala hukman, wala kihukm. Lakini lau leo watu wako katika miji hii, yani ulimwengu umekuwa ni mfupi, watu wanaishi takriban masaa yao ni mamoja, yamekuwa mamoja, ukaonekana mwezi mahali fulani, habari zikafika, kilichozingatiwa au kinachozingatiwa kama kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ni bulughul khabar, ni kule habari kufika. Maadamu leo vyombo ulimwengu na vyombo mawasiliano yani communication iko karibu, habari zikafika zikathibitika, mwezi umeonekana ndani ya mji fulani, na miji kama ile ikawa matali haitupani na iko karibu, basi itawajibu watu wafanye nini? Wafunge. Naam, pamoja na kwamba sajua suala hili lina khilafu. Halafu baada ya nukta kama hii au faida ya pili kama hii, asema yani Abdullah bin Salih al-Fawzan hafidhahullah katika Mawridul Afham, katika faida miongoni mwa faida ya hadithi hii, la ibrata bilhisabat fi ithbati dukhuli lshahri wa khurujihi, hakuna mazingatio ya kuzingatiwa hisabu, watu wakafuata hisabu katika kuthubutu kuingia kwa mwezi na kuona kwake. Alafu akasema waqad naqala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, amenukulu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah wa ghayruhu na wengineo, ijma'u sahaba ala dhalika, ijma' ya masahaba ya kwamba la ibrata bilhisab, haizingatiwi masala ya hisabu, kinachozingatiwa ni kuonekana kwa nani? Kwa mwezi. Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume allaqa alhukma, ameifungamanisha hukmu hii birruya, kwa kuona, la bilhisab, si kwa hisabu. Waruya, na kule kuona, jambo la kuona, yudrikuha, yuwalidiriki alkhas, mtu ambaye ni wa khas, ni msomi, wala am, na ni mtu ambaye manake wa kawaida, yani mtu hususan mmoja aweza akaliona na watu wengi waweza akawaona, na vile vile ni jambo ambalo yuwaliona aljahil, mjinga, wala alim na alim. Wa hadha min rahmatillahi ta'ala biibadihi, na yote haya kufungamanisha ibada hii ya saum, yani kuanza na kumalizika kwa nini? Kwa mwezi au kwa kuonekana mwezi, ni katika rehma za Allah kwa waja wake, wa taisirihi alaihim, na katika kuwasahilishia. Naam, jambo la tano asema Sheikh Ibn Uthaymeen, adamu wujubi alfitri ala albaid an makani ru'ya. La, faida ya tatu, Wujubu ikmali Shaaban 30, wajibu wa kukamilisha Shaaban siku 30, idha hala ghaimun au nahwuhu duna hilali Ramadhan, utakapozuia yani kuonekana kwa mwezi, yani ghaimun mawingu au mfano wake, yani na mwezi wa Ramadhani, itakuwa ni wajibu kufunga, yani kukamilisha Shaaban. Faida ya nne yasema Sheikh Ibn Uthaymin, wujubu lfitri, wajibu wa kufungua, idha thabatat ru'ya hilali Shawwal, utakapothibiti kuonekana mwezi wa Shawwal shar'an, kisheria. Adamu wujubi lfitri, kutowajibika yani kufungua, ala albaidi, kwa mtu ambaye yuko mbali, an makani ruya, na pale mahala pa kuonekana mwezi, idha ikhtalafat almatali, endapo matla yatakhtalifiana, yani yule ambaye atakuwa yuko mbali na mahali panapoonekana mwezi, itakuwa kwake yeye si wajibu kufanya nini? Kufungua. Lakini yule ambaye mwezi utaonekana katika sehemu ambayo matla za watu wale ni moja, basi itabidi watu wa nini? Wafungue. Naam. Faida ya mwisho, la faida ya sababu ambayo alieleza Sheikh Ibn Uthaymin, ibtalu al-i'timad ala qawli ahli al-hisab fi dukhuli ash-shahr, kubatilika kutegemea kauli za watu wa mahisab, ndio maastronomer, sio kauli za watu wa hisab fi dukhuli shahri Ramadhan, katika kuingia mwezi wa Ramadhan ni jambo ambalo labatilishwa. Na masala haya utakuta kwamba kuna khilafu panapoelezwa katika vitabu vya fiqhi au vya hadithi, kuna khilafu. Kuna wanaosema kila mahali wawe na mwezi wao, na kuna wanaosema mwezi unapoonekana mahali pamoja watu wote imewajibika nini? Kufunga. Na taban ukiangalia kauli hizi mbili kwa mujibu wa ulama wa hadithi, kauli hii ya kwamba mwezi unapoonekana mahali popote, yani ya kwamba watu wa nini? Wafunge, ndiyo kauli yenye nguvu. Halafu kuna baadhi ya rai za wanazuoni ambao waliotoa ya kwamba ili watu wawe na umoja katika miji yao, kufunga na kufungua, watu wafunge na mji yao. Lakini hii kauli ya kwanza ndiyo kauli ambao waliitegemea Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi na Sheikh Ibn Uthaymin na wanazuoni kibari Ahlus Sunna, isipokuwa wao wapendelea rai zao watu ikiwa mahali kuna waliyul amr, kiongozi, wawe watamfuata ule nani? Kiongozi. Lakini kauli ambayo ya jumhurul ulama ya kwamba popote unapoonekana mwezi, na Sheikhul Islam akasema katika Majmu'ul Fatawa, ninalozingatiwa ni usulul khabar, ni kule kufika habari. Habari inkufikia ukawaona watu, ukapigiwa simu, sisi tumfunga na matla ni moja, basi itabidi watu wafanye nini? Wafunge. Naam. Yani nukta ya mwisho asema Sheikh Ibn Uthaymin, anna man infarada bi ru'yatihi fi barrin wa nahwihi lazimahu al-amal bimuqtadha ru'yatihi. Asema man infarada bi ru'yatihi, yule ambaye atauona mwezi yeye peke yake, wa nahwihi fi barrin, katika nchi kavu, yeye peke yake, watu wote wasiuone, akauona yeye na mfano wake, lazimahu al-amal bimuqtadha ru'yatihi, italazimu kufanyia kazi kulingana na vile mwezi aliouona. Naam. Na liumumi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, asema yani Sheikh Abdullah bin Salih Al-Fawzan, na yeye nukta hii ya Ibn Uthaymin akainukulu akasema kwa umum ya neno lake Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha raaitumuhu fasumu, mutakapouona mwezi ufungeni, wa idha raaitumuhu faaftiru, na mutakapo yani uona fungueni. Suala hili ni suala ambalo katika darsa za 2017 za tuliposoma yani mawsu'atul fiqhiyya almuyassara tulilieleza kwa upana sana, yani tulieleza kwa upana hii nukta ya mwisho ambayo Sheikh Ibn Uthaymin yani ya kwamba aloieleza hapa, yani na mwenye kitabu cha yani mawsu'atul fiqhiyya almuyassara Yani akaleta mlango mzima wa masala haya. Mimi nitakatakata na kutaja khilaf au jambo hili khilafu za maulama. Hapa Sheikh Ibn Uthaymeen yani yeye ameunga mkono lau mtu atauona mwezi peke yake lazima afunge, na kuna kauli nyingine ya maulama wasema la, yani ya kwamba afunge na watu na afungue na nani? Na watu. Sasa na suala hili mmelitaja tulipokuwa tusoma katika darsa ya 2017 ya saumu, yani katika kitabu Mawsu'atul Fiqhiyya Almuyassara cha Hussein al-Awaisha. Nataja kwa ufupi, asema Sheikh Hussein al-Awaisha katika mujallad wa 3 wa kitabu chake katika masala ya siyam, ukurasa wa 209, hal yasum au yuftiru man raa alhilala wahda, je, atafunga au atafungua yule ambaye atakayeuona mwezi peke yake, pengine kadhi asiukubali mwezi wake. Asema ikhtalafa alulamau fi hadha, wamekhtalifiana wanazuoni juu ya jambo hili. Faminhum, miongoni mwa maulama, man raa, kuna wanaoona ijabu saum, kuwajibika kwa saum, walfitri, na kufungua, liman infarada biruyati lhilal, kwa yule ambaye atakayeuona mwezi peke yake. Maulama wengine waone ya kwamba ni wajibu, akiuona peke yake watu hawakuona afunge, na yani ikiwa anauona peke yake, yani katika mwezi wa kumaliza Ramadhan afungue. Istinadan, kwa kutegemea ila alhadithi almutaqaddim, hadithi ambayo ilotangulia, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Hii ndiyo kauli ya kwanza. Wa minhum, na kuna miongoni mwao, man raa, wanaonelea annahu la yasum, ya kwamba hafungi, wala yuftiru, wala hafuturu, illa maa nnas, isipokuwa na watu. Yani hata kama anauona peke yake mwezi wa kufunga na mwezi wa kufungua, yani ya kwamba hafungi wala hafungui isipokuwa na watu. Istinadan, kwa kutegemea liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, neno lake Mtume, hadith alaipokea al-Imam at-Tirmidhi na wengineo, na akaisahihisha Sheikh al-Albani katika silsila al-ahadith as-sahiha, ya kwamba as-sawmu yawma tasumun, saumu ni ile siku ambayo mutakayofunga nyinyi nyote, walfitru, na kufungua, yawma tuftirun, ni siku ambayo mutakaofungua nyote, waladha, na kuchinja, yawma tudhahun, ni ile siku ambayo mutakaochinja nyote. Yani hili ndiyo tegemezo kwa wale ambao wenye kuona ya kwamba yule atakayeuona peke yake hafungi wala hafungui isipokuwa na nani? Na watu. Hii ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili walaitegemea ni hadith ambayo Sheikh al-Albani alisahihisha katika silsila al-ahadith as-sahiha, hadithi ya Masruq. Asema Masruq, dakhaltu ala Aisha yawma Arafa, mimi niliingia siku nyumbani kwa bibi Aisha siku ya Arafa. Faqalat, akanambi, akasema, usqu Masruqan sawiqan, mpeni Masruq uji, wa akthiru halwahu, na vitu tamtamu halawa mpeni. Qala, sema, faqultu, nikasema, inni lam yamna'uni an asuma alyawm, hakuna kilichonizuia mimi leo kufunga, illa anni khiftu, isipokuwa mimi kilichonizuia mimi leo, yani kilichonizuia mimi funga ni kwamba nahofia isije kuwa ni siku ya yaumun nahri. Qalat Aisha, bibi Aisha akamwambia, annahru yauma yanharu nnas, kuchinja ni ile siku ambao watu wote wanaochinja. Walfitru, na kufungua, yauma yuftiru nnas, ile siku ambayo watu wanafungua. Yani hivi ndivyo ilivyo. Alafu akasema al-Imam at-Tirmidhi, baada ya hadithi hii asema al-Imam at-Tirmidhi, wafassara ba'dhu ahli al-ilmi hadha al-hadith, wakafasiri baadhi ya maulama hadithi hii, faqalu, wakasema inma ma'na hadha, maana ya hadithi hii, as-sawmu wal-fitru ma'a al-jamaa, Kufunga na kufungua, watu wafungue na watu na jamaa na wafungue na watu, wa idhamu nnas. Hii ndiyo tafsiri ya maneno ya Alimamu Tirmidhi ya hadithi hii ambayo walioitegemea hawa wanaosema akiuona peke yake, yani hafungi ila atafunga na watu na atafungua na watu. Na kauli nyingine ni ya Alimam As-San'ani katika Subulu Salam alosema fihi dalilun, hapa katika hadithi hii pana dalili ala anna yu'tabar fi thubut al-Eid, inazingatiwa kuthubutu Eid almuwafaqatu linnas, kule kuwafikiana na watu. Maadamu watu wameafikiana kesho ni Eid, imma katika mji wao au mahali ambapo habari zimetufikia ya kwamba ni Eid, basi watu wafanya nini? Wafanya Idi au watoe Idi. Wa anna almutafarrida, na yule mtu wa kipekee, bimaarifati yaumi al-Eid, atakayejua siku ya Eid, birru'ya, kwa kuona mwezi, yajibu alaihi muwafaqahu ghayruhu, itakuwa ni wajibu kuwafiki wale wenzake. Wayalzamuhu hukmuhum fi sala, na itamlazimu hukmu yao katika kusali, waliftari, na kufungua, waludhiya, na vile vile nini, yani katika kuchinja. Hii ndiyo hali ambayo maana yake iliyo, na nitatosheka mpaka hapa. Akasema mwisho mwenye kitabu Almawsua Alfiqhiyya Almuyassara, baada ya kutaja aqwali nyingi ya kwamba wa ala hadha, kwa ajili hii, fa idha raa ahadun alhilal ورد الإمام شهادته ينبغي ألا يثبت في حقه شيء من هذه الأمور ويجب عليه أن يتبع الجماعة في ذلك. Asema Sheikh Hussein al-Awaisha, kwa ajili hii atakapouona yoyote mwezi na akenda kuthibitisha kwa hakim au kwa imam au kwa kadhi, akawa ni mwenye si mwenye kuukubali ule ushahidi wake, yambaghi, inampasa alla yathbuta fi haqqihi, isithubutu chochote katika haki, min hadhihi al-umur, katika mambo haya. Ni wajibu kwake yeye isithubutu kufunga wala kufungua madam hakim hakukubali. Wayajibu alaihi, na itakuwa ni wajibu kwake yeye an yattabi'a aljamaa, kufuata jamaa fi dhalika, katika hayo. Kwa hivyo mtu yuko katikati ya watu akauona mwezi peke yake, yeye peke yake, je, hukumu yake ni nini? Ni suala lina nini? Khilaf. Sheikh Ibn Uthaymeen amelazimika ya kwamba atafunga peke yake. Hii kauli ya Sheikh Ibn Uthaymeen baadhi ya maulama wameitukua na kusema endapo atakuwa mahali peke yake, hana watu, jangwani, yuko peke yake, akauona mwezi peke yake, basi kauli hii aloshika Sheikh Ibn Uthaymeen itamlazimikia yeye kufanya nini? Kuifuata. Itabidi ya kwamba yeye ameuona peke yake na yuko mahali peke yake, hakuna watu, yeye itamwajibikia afunge. Na akiuona baada ya Ramadhani kukamilika itambadilikia afanye nini? Afungue. Sasa maulama wengine wasema kauli hii ya Sheikh Ibn Uthaymeen itatumikwa kwa huyu ambaye alioko mahali nini peke yake. Na hii kauli ambayo iliyoshikamana na kina Sheikh Al-Albani mathalan, na kina Al-Imam As-San'ani, na kina Ibn Al-Qayyim, na Abu Al-Hasan As-Sindi, na mpaka Sheikh Al-Albani vile vile akaitilia nguvu kauli hii katika silsila al-ahadith as-sahiha, yani ya kwamba ndio itatumika lau kama mtu atauona mwezi, kadhi asikubali, basi bora afunge na watu na afungue na watu, kwa ushahidi wa hadithi hii ya Mtume, as-sawm yawma tasumun wal-fitru yawma tuftirun wal-adha yawma tudhahun. Hadith alipokea al-Imam at-Tirmidhi na al-Sheikh al-Albani katika as-sahiha, wallahu a'lam katika masala haya. Kwa hivyo tukamilisha hadithi hii, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum faqduru lahu. Alhadith الثالث، حديث ya tatu, عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تسحروا فإن في السحور بركة. أخرجه البخاري ومسلم وغيره. Naam, hadith Ameipokea Anas bin Malik, na tulipokuwa twasoma nyuma hadithi yani hizi za Umdatul Ahkam tulieleza tarikh fupi ya sahaba nani? Anas bin Malik, ambaye ndio alikuwa khadimu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Anas bin Malik radhiyallahu anhu asema qala sallallahu alayhi wasallam, tasahharu, kuleni daku, fa inna fi suhuri baraka, kwani hakika katika kula daku baraka, kuna baraka ndani yake. Tendo la kula daku ni ndani yake lina nini jamani? Lina baraka. Na tendo hili la as-suhur, kula daku, laingia katika adabu siyam. Katika nini? Adabu siyam. Ukenda katika vitabu vya maulama walioandika kuhusu masala ya som, wanapotaja adabu za siyam ndani yake wanafanya nini? Wanataja as-suhur, ambao katika adabu siyam ni as-suhur, kula daku. Katika adabu siyam ta'jilu lfitri, kufanya haraka kufuturu. Katika adabu siyam mulazamatu taqwa, kujilazimisha kucha Mungu. Katika adabu siyam mudarasatul Quran, kusomeshana Quran. Katika adabu siyam tajdidu tauba. Hii ni katika adabu asiyam. Kwa hivyo hapa tufundishwa katika hadithi hii as-sahur, kula daku. Tasahharu fa inna fi suhuri baraka, tasahharu, kula ni daku. Hadithi hii unwani yake Sheikh Ibn Uthaymeen katika Tanbihul Afham ameiweka hukmu suhur, hukmu ya kula daku. Hapa nafikiri katika mwaka wa 2017 tulipozungumza masala ya kula daku, tulianza kueleza kuna matamko mawili, as-suhur na kuna tamko la nini? As-sahur. Yote yana maana mamoja, lakini kila tamko lina maana yake. Qala Sheikh Al-Albani fi Sahih at-Targhib wat-Tarhib, asema Sheikh Al-Albani katika kitabu chake cha Ibn al-Mundhiri Sahih at-Targhib wat-Tarhib, ru'ya bi fathi sin, tamko hili limepokelewa kwa kutiwa fataha sini, as-sahur, as-sahur. Kwa hivyo as-sahur maana yake ismul maakul, ni kile chakula chenye kuliwa. As-sahur ni kile chakula chenyewe, ni kile chakula chenyewe. As-suhur bildhammi ismun lilfi'li, ni jina la kile kitendo. Kwa hivyo as-sahur ni kile chakula cha daku, na as-suhur ni kile kitendo cha kula daku, ambacho chakula chaweza kuwekwa hapa. Hichi ni chakula cha nini? Cha daku. Kitaitwaje? As-sahur. Na mimi sasa nala daku, nitakuwa nala nini? Suhur. Kile kitendo chenyewe ndiyo suhur, na kile chakula chaitwaje? Sahur. Ikitiwa sini ile fatha huwa ni nini? Ni chakula. Ikitiwa dhamma ile fatha suhur huwa nini? Ni kitendo. Tumfahamu ikhwa? Naam. Tasahharu fa inna fi suhuri baraka. Tasahharu, kuleni daku, fa inna fi suhuri baraka, hakika katika kule daku kuna baraka. Akasema Sheikh Ibn Uthaymeen, wal amru lilistihbab biijma'i alulama, amri iliyokuja juu ya jambo hili lilistihbab ni amri ya sunna, si ya wajib. Biijma'i alulama, kwa ijma'i ya nani? Ya wanazuoni, ya kwamba ni jambo ambalo ni nini? Ni mustahab. Jambo hili la kula daku, ikhwa al-a'izza, ni watu wengi wanafanyia tahawun jambo kama lile. Watu wanafanya tahawun na wanadharau na kupuuza hili jambo la nini? La kula daku. Lakini ni jambo ambalo limepokewa na limekuja kwa ndia nyingi, yani ya kwamba jambo kama hili lina fadhila. Kwanza kabisa, miongoni mwa ahadith zingine zilizokuja juu ya kula daku ni hili la nini? Hadithi ambayo tuliisoma ya sahaba Anas bin Malik. Hadithi nyingine ameipokea al-Imam Muslim kutoka kwa sahaba Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, Asema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal faslun ma baina siyamina wa siyami ahli alkitab aklatu sahar. Yani miongoni mwa ahadith twakumbushana, tushazisoma katika darsa za nyuma, laalla wale wengine ambao itakuwa ni mwanzo wao kusikiza katika audio au video ya darsa hii itakuwa kwao ni mwanzo. Miongoni mwa ahadith zilizokuja juu ya masala haya asema Mtume faslun, kipambanuzi, tofauti, ma baina siyamina, kati ya saumu yetu, wa siyami ahli alkitab, na saumu ya ahli alkitab, aklatu sahar, ni kule kula daku. Tofauti baina ya saumu yetu sisi na saumu yaliokuwa akifunga ahlul kitab ni kula nini? Daku. Tumesema kwa nini tukasema hivi, au kwa nini Mtume akasema hivi? Kwa sababu kama alivyosema jana Sheikh Ibn Uthaymeen, ibada ya saum ilifaradhishwa kwa ummati wote, isipokuwa namna ya ile saum yatofautiana baina ya umma na nani na umma katika baadhi ya mambo. Kama hawa ahlul kitab, yani wao walikuwa katika somo yao hawakuwekewa kitu chaitwa nini? Suhur, na sisi tukawekewa kitu cha suhur. Ndiyo tofauti baina yetu sisi na ahlul kitab katika saum. Vile vile miongoni mwa ahadith zilizokuja kuhusu masala ya kula daku ni hadith aliyopokea al-Imam at-Tabarani na Ibn Hibban, akaisahihisha Sheikh al-Albani katika Sahih at-Targhib wat-Tarhib, kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Umar radhi za Allah ziwe juu yake, asema qala sallallahu alayhi wasallam inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala almutasahhirin, hakika ya Allah na malaika wake wanawatakia rehma na kuwaombea msamaha ala almutasahirin, kwa kila mwenye kula daku. Allah na malaika wanawatakia rehma na kuwaombea msamaha kila mwenye nini? Kila atakayela daku, waombewa rehma na wanaombewa maghfira na malaika. Jambo kubwa au si jambo kubwa? Ni jambo kubwa. Miongoni mwa fadhila za kula daku ni hadith ambao aliipokea al-Imam Abu Daud na An-Nasai na wengineo, akaisahihisha Sheikh al-Albani kutoka kwa sahaba Al-Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu qal daani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila as-suhur, aliniita Mtume tuje tule chakula cha daku fi Ramadhan, katika Ramadhan. Faqal, Mtume akamwambia halumma ila alghadai almubarak, njoo kwenye chakula chenye baraka, njoo ule chakula ambacho chenye baraka, chakula ambacho chenye baraka. Yani maneno haya Mtume amwambia nani? Irbad ibn Sariya. Na hadithi nyingine ya vile vile ya kuonyesha fadhila za kula daku aliipokea al-Imam an-Nasai katika Sahih Sunan an-Nasai, na akaisahihisha Sheikh al-Albani katika At-Targhib wat-Tarhib kutoka kwa sahaba Abdullah ibn al-Harith عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم دخلت على النبي. Huyu bwana ambaye Abdullah ibn al-Harith amepokea kwake yeye asema niliingia nyumbani kwa Mtume wa huwa yatasaharu, hali ya kuwa yuwala daku. Faqal, akasema Mtume kumwambia yule bwana, innaha baraka, hakika chakula hiki ni chakula chenye baraka. A'takumullahu iyaha, Allah anwapa nyinyi chakula hichi. Fala tadauhu, musiwache kula chakula kama hichi. Chakula gani? Chakula cha nini? Cha daku. Bali Mtume asema si lazima ule wali na maziwa lala na nyama ya kukaanga na matoki na viazi vya nazi. Daku chochote. Daku nini jamani? Chochote. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith aliyopokea Ibn Hibban, Sheikh al-Albani akaisahihisha katika Sahih at-Targhib, kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala sallallahu alayhi wasallam tasahharu walau bijur'atin min ma'in, tasahharu, kuleni daku, walau bijur'atin min ma, hata kama kwa tama la maji.
Tukua glasi ya tama la maji unywa kwa nia ya daku, fadhila zote utapata hizi za kuombewa dua na malaika na Allah na msamaha na mengineo yamekuja katika hadithi. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuchagulia daku ambalo bora, akasema katika hadith aliipokea al-Imam Abu Daud na wengineo kutoka kwa sahaba Abi Huraira, ni'ma sahuru lmu'min at-tamr, neema ya daku la mu'min ni tende. Neema ya daku la mu'min ni nani? Ni tende. Naam. Kwa hivyo kwamba hizi ni miongoni mwa ahadith zilizokuja kueleza masala ya nini? Ya saum. Umar, nafikiri utakuwa hujasahau tofauti ya as-sahur na tofauti ya nini? Ikitiwa fatha maana yake nini? Ni chakula, na ikitiwa dhumma maana yake nini? Ismun lilfi'li. Naam. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, yani inna dina al-islam dinu adlin wa rahma, dini ya Uislam ni dini ya uadilifu na rehma. Yu'ti albadan hadhahu, inakipa kiwiliwili sehemu yake, min arraha, katika raha, walmuqawimat, na uchangamfu. Wa yu'ti nafs, na vile vile inaipa nafsi ya mwanadamu hadhaha, sehemu yake na fungu lake, min alibadat, katika ibada, wataati, na taa. Fi hadha alhadith, katika hadithi hii, yukhbiru Anas ibn Malik, atupa habari Anas ibn Malik, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume, amara as-saimina bis-suhur, aliwaamrisha wale as-saimin wafungaji, bis-suhur, kula daku, liyahsula lahum al-ghidha, ili wapate chakula, watatamasaku quwwatuhum, na nguvu zao kushikamana. Hichi mtume ankiita alghidhau lmubarak, halumma ila alghidhai lmubarak, njoo kwenye chakula chenye nini? Chenye baraka. Wabayana sallallahu alayhi wasallam, asema Sheikh Ibn Uthaymin, akabainisha mtume anna hadha fi suhuri baraka, ndani ya daku kuna baraka, ndani ya kitendo cha kula daku kuna baraka. Kwa hivyo tukisema suhur la maanisha nini? Ha? Kitendo. Ndiyo Hamid, eh? Naam. Bayana dhalika hadhan alayhi, amebainisha hili, yani ni kama hadhi wa targhiban fi, na watu kukokotezana na kuhimizwa juu ya jambo hili. Walbaraka, na baraka ambayo ilotajwa katika hadith zenye kueleza fadhila za kula daku kama tulivyoeleza sasa hivi, imma diniyan, ni baraka ambayo yapatikana kwa upande wa kidini, kwa sababu tumesoma hii hadithi, yani ya kwamba mtume asema, yani halumma ila alghidhai almubarak, njooni mule chakula kwenye baraka. Na katika hadithi nyingine mtume asema, aliyepokea al-Imam at-Tabarani katika Mu'jam al-Kabir na akaisahihisha Sheikh al-Albani katika Sahih at-Targhib wat-Tarhib, akasema katika hadithi ya Salman al-Farisi, asema mtume sallallahu alayhi wasallam, albaraka fi thalatha, baraka yapatikana katika mambo matatu. Fil jamaa, katika jamaa, watu wanapokuwa katika jambo lao na jamaa lina baraka. Watharid, tharid ni aina ya chakula, mkate wa nyama. Wasahur, na katika chakula cha daku, na katika chakula cha nini? Cha daku. Albarakatu fi thalatha, mtume asema baraka iko ndani ya mambo matatu: aljamaa watharid na nini? Wasahur. Naam. Walbaraka, na hii baraka ambayo tulihitaja katika hadithi hizi mbili, imma diniya, imma baraka hii inapatikana katika upande wa kidini. Nao ni baraka gani? Imtithalu amri nabii, kule kutekeleza amri ya mtume, waliqtidau bihi, na kumfuata, wa mukhalafatu ahli alkitab, na kuwakhalifu ahli alkitab, alyahudu wannasara, mayahudi na manasara. Hii ndiyo katika baraka upande wa kidini inayopatikana katika nini? Kula daku, namna alivyoieleza Sheikh Ibn Uthaymeen. Wama yahsulu bidhalika min alajri wathawab, na kinachopatikana katika tendo la kula daku, min alajri, katika ujra, wathawab, na thawabu, malipo na thawabu, walquwa ala siyam, na mtu kupata nguvu za kufunga.
Hii ni miongoni mwa baraka upande wa nini? Wa kidini. Kwa hivyo ikiwa hii inaitwa alghidhau lmubaraka, chakula chenye baraka, yani baraka alghidhau lmubarak, chakula chenye baraka, baraka kidini ambayo hivi Sheikh Ibn Uthaymin alieleza, na baraka kidunia, katamattu'i, kama kustarehe, mimma yashtahihi, kwa kile mtu anachokipenda, min makulin, katika chakula, wa mashrubin halalin, na vinywaji vya halal, wa hifdhi quwwati albadan, na kuhifadhi nguvu za mwili, wa nashatihi, na uchangamfu wake. Kwa hivyo ile baraka, kuna baraka upande wa dinia na kuna baraka upande wa nini? Wa duniawia. Katika jambo gani jamani? Katika jambo la kula daku. Naam, fawaidu siyam, faida za saum. Asema Sheikh Ibn Uthaymin miongoni mwa faida za saum katika Tanbihu al-Afham, naam, amru saim bisuhur, amri ya mfungaji kuamrishwa bisuhur, kula daku, wa huwa lilistihbab, nao ni jambo ambalo mustahabu inda jumhuri lulama, kwa jumhuri ya maulama. Pili, anna fi suhuri baraka, ya kwamba ndani ya kule kula daku kuna baraka. Baraka yenyewe dinia, ya upande wa kidini, wa duniawia, na upande wa nini? Wa kidunia. Tatu, anna suhur, miongoni mwa fawaidi ya hadithi hii kama anavyoeleza Sheikh Ibn Uthaymin katika Tanbihu al-Afham Sharh Umdat al-Ahkam, anna suhura, kule kula daku, la yakhtassu, hakihusishwi binauin min at-ta'am, kwa sampuli moja ya chakula. Yani kula daku si lazima uwe chakula mmoja, chakula kimoja. Sisi mazamani ilikuwa ni israf, maisha yalipokuwa manake ni rahisi katika miji yetu hii, vyakula ndani ya majumba tukiona watu waanza kupika tokea saa hizi, mama zetu wapika huku waleta astaghfiru, ashhadu an la, ajiongoa, nastaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar allahumma innaka afuwun. Lete chumvi, ushakuna nazi tu, ilishakula tokea asubuhi mpaka hendi darasani, hasomi Qur'an, hajui ule fadhila na thamani ya Ramadhan, na yeye ndivyo alivyokuza kule kwao. Lakini walillahi alhamd, baada ya madarasa watu kuelezwa, sasa siku hizi kuna nini? Kuna yani ya kwamba mwamko sahwa, yani ya kwamba leo utakutana darasa za wanawake ziko, watu wanasoma Qur'ani majumbani, si kama zamani. Na vyakula vile vya zamani si wengi kwenye friji vyaharibika, au wale makobi watakula kilalo, wale wafanyikazi na watoto wasofunga, wale wa makobe wale, wajua Kiswahili hicho shekh? Hamid hajui makobe. Kobe ni yule mtu ambaye hafungi. Kuna kobe mnyama na kobe mtu ambaye hafungi. Huku kwetu mtu ambaye hafungi aitwaje? Kobe. Atakula nini? Kilalo. Wale kina wafanyikazi majumbani, hao mpeni. Halafu usiku, yani ya kwamba baada al-maghrib, yani kwapikwa nini? Wali wa nini? Wanazi na mtuzi wa samaki watu wala. La, daku lazima. Na kuna watu ambao yani ya kwamba yeye ikifika Ramadhani karibu, ikiwa inkaribia, huenda pale mambe tayari, akenda akanunua chungu, nyama yake ya daku ya kukaanga lazima ipikwe kwenye nini? Chungu, ndio raha yake, na figili yale. La, Sheikh Ibn Uthaymin asema anna as-suhur la yakhtassu binaw'in min at-ta'am, si lazima chakula kimoja, bali tunseme ya kwamba tasaharu walau bijur'atin min ma'in, kula ni daku hata katika glasi ya maji yada, hata tama la maji, bali akasema ni'ma sahuru almu'min at-tamr, neema ya daku la muislamu nini? Ni tende. Kwa hivyo maanake hata tende ni daku. Naam, kamalu sharia alislamia. Faida ya nne, asema Sheikh Ibn Uthaymin, kukamilika sheria ya Kiislamu. Sheria ya Kiislamu imekamilika fi muraati aladli, katika kuweka uadilifu. Imeweka uadilifu kama alivyosema mwanzo hapa katika Sharh al-Ijmali, Ya kwamba dinu lislami dinu adlin wa rahma, ni dini ya uadilifu na rehma, yaipa kiwiliwili fungu lake, yaipa nafsi yani vile vile nini fungu lake. Husnu taalimi nabi, uzuri wa mafundisho ya Mtume. Haithu yaqrinu lhukma bilhikma, yani Mtume katika uzuri wa ufundishaji wake yuambatanisha hukmu ya jambo na hikma. Akitaja hukmu ya jambo fulani na iwataja na nini na hikma yake. Liyanshariha bihi sadr, ili mtu kifua chake kiwe na ukundufu. Wa yu'rafu bihi sumuwu sharia, ajue kupitia kwa hili yani ule utukufu wa sharia. Kwa hivyo hii ni hadithi ambayo ya tatu yenye kutueleza masala ya nini ya as-suhur, ya kula daku, na tukaeleza tofauti ya tamko la as-sahur na nini as-suhur, na kwa nini ya kwamba yani manake chakula hichi kikaitwa suhur. Suhur ni tamko la Kiarabu latokamana na maana ya nini ya sahar. Sahar Allah ameieleza katika Quran, wabil ashari hum yastaghfirun, wale watu wema ikifika pepo za mwito za alfajiri, thuluthi ya mwisho ya usiku, utawakuta kwamba wanakaa wanasali, wanaleta istighfar. Inaitwa kwa tamko hili la suhur kutokamana na tamko la sahar, kwa kwamba chakula hichi chalishwa, chaliwa au sunna kuliwa wakati wa mwisho wa alfajiri, kama tutakavyokujaeleza hadithi itakayofuatia ni kesho. Kesho insha Allah tutaendelea na sehemu ya mwisho ya hadithi hii kutaja ikhtilafu bayana ya wanazuoni. Tumeonesha kwamba Sheikh Ibn al-Albani asema wal amru linnadmi wal istihbab, amri ya kuja iliyokuja tasaharu ni ya sunna biijma'i al-umma, na kuna baadhi ya maulama wasema la, ni wajib, na wana dalili zao. Kwa hivyo kesho tukianza tutaitaja hadithi hii alafu tueleze khilafu, je, kula daku ni sunna au kula daku ni nini? Ni wajib, kwa kauli za wanazuoni, na wale ambao walisema ni wajib wana dalili zao. Insha Allah kwa leo ndugu zangu tutakomea hapa, yani katika darsa yetu ya leo ya silsila ya durus za masala ya siyam katika kitabu cha Umdatul Ahkam, tukitumia sharhi ya Ibn Uthaymeen Tanbihul Afham. Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah atuondoshee maradhi kama haya na mtihani huu, atusahilishie, atuhifadhi, Ramadhani tuipate kwa salama na tuufunge kwa wepesi, na hatusahau kumwomba dua, yani aloomba Mtume kukingwa na maradhi: Allahumma inna na'udhu bika min jahdi albala wa daraki ash-shaqa wa su'i al-qada wa shamatati al-a'da. Allahumma inna na'udhu bika min al-baras wal junun wal judham wa min sayyi al-asqam. Hizi ni dua ambazo tukithirishe. Wa salli allahumma barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.